Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV. Ili hapa ni BIRYANI Show la Masasi One Online TV. Kipindi kimepata udhamini na Daf His Lodge iliyoko maeneo ya Jida. Uko na mimi Jina, na leo kwenye kipindi chetu tuko na Scofer. Scofer ataeleza mengi yanayomsibu kwenye maisha yake, tueleza kila kitu. Scofer, karibu.
Asante sana.
Mambo, umependeza.
Safi mambo. Asante sana.
Nani anakugharamia kuhusu swala zima la mavazi? Ni mwenyewe unajidesign au una designer wako mwenyewe?
Mwenyewe mwenyewe mwenyewe.
Unafanya vizuri sana.
Asante sana.
Hela yako wewe kwa, yani pesa yako huwaga unaitumia sana kwenye nini?
Kuvaa,
Ukiachana na kuvaa, unapenda kula.
kula sana. Sana sana.
Chakula gani unapenda kula?
Sana sana wali.
Unapenda kula wali.
Yeah.
Okay, sawa, siku moja nitakutoa out, nitakununulia wali.
Shukran sana.
Ya, mtu ambaye anatazama Masasi One Online TV anatamani kumfahamu Scofer. Scofer ni nani?
Scofer ni mtu kama watu wengine labda, ila tukienda kwenye jina la Scofer kwa Masasi ni kama nilikuwa naigiza hivi.
Ulikuwa unaigiza lakini sasa hivi umeacha.
Yeah, nilikuwa Bongo Movie, sijaacha, lakini hilo jina lili trend kwa watu kupitia movie. Nilishoot movie inaitwa Scofer ndani ya Dela. Kwa tukashoot movie, watu ndo wakatambua zaidi Scofer na nini.
Kumbe Scofer ni nickname, jina lako halisi wewe ni nani?
Rehema.
Rehema. Ya, ila Scofer limekukaa vizuri sana.
Asante sana.
Scofer ni mtu wa aina gani?
Scofer ni mtu ambaye labda tuseme, kwanza ukisema aina gani unamaanisha nini?
Yaani ni mtu wa design gani?
Ile
Unapenda kupati, unapenda kulala nini? Ile mimi ni mtu wa hasira, ukinifanya hivi ukifanya hivi nakasirika. Mimi ni mtu ambaye napenda kupati. Wewe uko kwenye kundi gani?
mimi napenda kulewa sana. Sana.
Kitu ambacho kinakupa furaha ni pombe.
Sana sana sana. Naamini kwamba nikiwa na hasira afu nikinywa pombe hivi nakuwa niko fresh kabisa.
Unakuwa sawa. Ndani ya wiki unaweza ukanywa mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja weekend. Okay, sio mbaya kwa afya yako pia. Scofer, ukiachana na uigizaji, ni mishe gani ipi unaifanya hapa mjini? Ni mishe ipi?
Niko sokoni kule Mkuti.
Uko sokoni, unajishughulisha na nini?
Nauza viatu vya kike na vijola.
Okay, sawa. Kwa nini uliigiza movie inaitwa Scofer ndani ya Dela? Ilikuwa imebeba nini hiyo movie? Unaweza ukatuhadisia kidogo?
Kwa sababu nilikutana na mtu akataka niigize movie ambayo ni Scofer ndani ya Dela, na alisema kabisa kwamba tutaipa jina Scofer ndani ya Dela kutokana na the way ulivyo, unavyo dress code zako, kwa kama kuna ka story tutakatengeneza ndani yake.
Kwa nini wewe uliamua kujichagulia kudress hivi?
Nadhani ni babangu ndo alinichagulia.
Ni baba ndo alikuchagulia? Na hapa mjini unaishi na baba na mama au unaishi wewe mwenyewe?
Naishi na bibi yangu.
Unaishi na bibi. Okay, sawa. Wazazi wako wapi?
Mamangu yuko Nachingwea, babangu yuko Dar es Salaam.
Okay. Bibi ya doubt kuhusu the way unavaa dress code yako au mind au inakuwaje?
Hakuna anaye doubt kwa sababu haya ni maisha yangu pia.
Hamna any doubt. Uko kwenye mahusiano?
Hapana, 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 hapana.
Hapana. Siku ukiingia kwenye mahusiano hauhisi kama boyfriend wako atadoubt kuhusu the way una dress?
Hapana, naamini kwamba ni mtu unamfuata unakuwa umekubali na kila kitu. Kwenye mahusiano nilishakuwa na hata huyo mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa anapenda na dress pia.
Ulishawahi kuwa?
Kwa hata sometimes yeye ndo anaingia shop ananunua nguo zangu hivyo. Kwa ni maisha yangu, kwa hiyo niwezi kunibadilisha kutaka wewe niwe unavyotaka wewe.
And then uko very comfortable kudress hivi kuliko ukidress like mdada, kadela, kigauni.
Sijawahi, niliwahi kwenye Scofer ndani ya Dela tu.
Baada ya hapo, yani tangu uko mdogo vile ulikuwa una dress hivi.
Hapana, ni hivi hivi na dress. Ndio maana nakwambia ni babangu ndo ametaka ni mimi niwe hivi.
Wakati uko shule ilikuwa ikuletee shida marafiki kukutenga?
Hapana, hawajawahi kunitenga. Sema ilikuwa inanipa shida binafsi kwa sababu ya kuvaa sketi.
Marafiki zako
Sijazoea, alafu ile unavalishwa sketi shule. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida ya jinsi ya kutembea.
sketi afu muondoko unakuwa the two things different.
Hata siku na shuti Scofer ndani ya Dela pia nilipata shida kwa sababu kutembea pale nilikuwa siwezi.
Ilikubidi utembee kidadadada,
Yeah. Hata ukiangalia hata saizi bado ile muondoko wa kutembea kwenye ile movie sikufanikiwa yani. Kwa sababu sio kitu ambacho nimekizoea.
ulishindwa. Ni hivi ndo umezoea na hujatamani hata, yani unatamani kuwa kutembea ile kidada, nivae kama mdada, haujawahi kutamani.
Bado sana sijafikiria, ni sio muongo.
Mtu ambaye hakufahamu Scofer, Scofer kampani yako ni ya kina nani? Ni wadada au wakaka?
Aina zote za watu.
Yaani ila ni jinsia gani ukiwa nayo unakuwa very comfortable?
Wadada, wakaka, wakaka.
Wakaka. Kwa nini wakaka?
Kwa sababu naamini nitaongea nao kitu ambacho naweza nikasema sisi naongea na mshikaji huyu, basi kuna kitu mbele naweza nikakifanya, yani nikakaa naye nikapiga naye story. Tofauti na dada, tutakaa tutamwongelea fulani fulani fulani, huyo sio mimi.
Kwa kampani yako kubwa ni wakaka.
Wakaka.
Vipi haikuletei shida wakaka? Maana wakaka wengi sasa hivi tunaona ukiwa naye best, mwisho wa siku anakuja anakubadilikia. Wewe kwa upande wako ikoje?
Mimi kwa upande wangu inaleta shida. Kwa sababu unajua inavyosema kwamba wanabadilika, kwamba labda tuseme unaweza ukawa na rafiki wa kiume akasema baadaye yeye wewe ni girlfriend wake.
Haikuletei shida?
Hiyo ni jambo la kawaida. Sasa ukishachukulia watu wanaongea nini, basi hautakuwa na marafiki.
Okay, sawa. Ulituambia ulikuwa na boyfriend and then ime break up. Kwa nini mli break up wewe na boyfriend wako?
Kwa sababu tu zilikuwepo. Unapoamua kuwa na mahusiano na mtu, amini kwamba hayo mahusiano ni baina ya watu wawili, wewe na yeye. Kwa hiyo mahusiano yoyote yanapoingilia watu kati, sio mahusiano.
Vipi ulivyokuwa kwenye mahusiano ulikuwa una play part like mdada, yani boyfriend wako amelala, baby nimekuandalia maji ya kauge, bibi ilikuwaje?
Hapana, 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 hapana.
Tupe testi kidogo ya mahusiano yako, kwa sababu yani kila nikikuangalia yani sipati majibu. Hebu nijibu mwenyewe, ilikuwaje?
Hapana, siwezi kuplete kama kunini kuwa kama mdada mimi siwezi, kwa sababu naamini sina hiyo nini.
Yani wewe zile baby sweet honey hauna kabisa.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Kwa nini?
Siko hivyo sasa. Naamini na ndio kitu ambacho kimesababisha tukaachana, kwa sababu hatukukaa muda pia. Yani tulikuwa tumekaa muda, lakini si kwamba ile kukutana mara kwa mara kupiga story nini.
Mlidumu kwa muda gani?
Kwa sababu siwezi kukaa chini nikaanza kuongea naye ambavyo unataka mimi niongee.
Hauwezi kabisa, hata kwenye simu, hata text hauwezi kutuma, yani ile.
Kokote bale. Kokote, hata nikikupa simu yangu angalie saizi.
Kwa nini? Lakini yeye anakutumia message honey sweet it's like, lakini ulikuwa unamjibu, yani ulikuwa unamjibu ile dry au ilikuwaje?
Yaani yeye kwa sababu anataka unitumie. Yeah. Siwezi kubebika mimi kwa mtu, yani siwezi kupoteza muda.
Kwa nini? Kwa nini unahisi kubebika ni kupoteza muda?
Ule muda ambao unatuma message hi baby, ungetafuta cha kufanya ingekuwa ni nzuri zaidi.
Hapana, yani kazi zipo na mapenzi yana sehemu yake. Yani ile niseme kama watu wengi wanatumia kama refreshment. Mtu umetoka kazini umechoka, yani Waswahili wanasema baby inaongeza siku za kuishi.
Sio kweli.
Real.
Basi mimi watu wangekuwa na miaka mingi sasa singekufa.
Kweli.
Yeah.
Lakini yani ukiwa kwenye mahusiano
Hiyo ni ipo tu kama maneno ya kimapenzi labda tuchukulie. Unapomwambia mtu baby anajisikia kidogo nafuu, lakini siamini sana kwangu kwamba kukuita wewe baby basi ndo kukupenda au ndo basi ndo utakuwa unanipenda sana.
hauamini hivyo. Baada ya ku break up na yeye una mpango gani?
Sijawahi. Sitaki.
Kwa nini?
Kwa sababu sitaki.
Umri unaenda, tunatamani tukuone uwe unakuwa mama, unakuwa na familia, hujawahi kuishi hicho kitu?
Bado. Hiyo ni ndoto ya kila mmoja. Hata naamini na wewe unaota pia.
Ya mimi naota mimi yani ile wewe ya kwa wewe umeplan hivyo pia.
Kwa ni mtu yote anaweza akaota kuwa mama lakini asiwe mama pia.
Sasa unaposema sitaki unaniangusha, umri unaenda.
Yani ukiniambia niingie sasa kwenye mahusiano nitakuwa nakosea. Yani bado sana kwangu, bado mno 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 mno.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hakuna kitu ambacho nakikosa.
Kila kitu unakipata kutokana na biashara yako na afford kila kitu.
Yes. Yeah. Unajua unapokuwa na mahusiano unategemea na kitu gani unafuata.
Ulivyokuwa kwenye mahusiano ulikuwa unafuata nini?
Kuna anachokuwa nafuata kwa mwanzo. Kwa sasa hivi nishajua kabisa kwamba hakuna faida zaidi ya hasara. Kwa hakuna chochote. Unajua? Unaweza ukasema una kuwa na mtu labda kwa sababu anakuhudumia vizuri pia, anakujali kwa muda unaotakiwa. Lakini ukishaona kwamba havina maana, sasa ni vya nini? Unaachana navyo, unafanya mambo mengine tu.
Mambo mengine yanaendelea. Labda hapo hapo unisaidie kitu kimoja. Hivi ukiachana na cheating, mimi alinicheat, ni kitu gani kingine kinavunja mahusiano? Yaani ukiachana na ile alinicheat ndio maana nilimwacha, ni kitu gani kingine kinavunja mahusiano kwa upande wako?
Kwa ninavyoona mimi, ukiacha na kuchiti ni labda ile kutokumjali mtu. Unajua? Unaweza kuwa na mpenzi kwa sikujali.
Yeah, sawa.
Siku nzima yuko busy, akupigia simu, akutumia message. Hajui umekula nini, unaishije na nini. Hayo sio mapenzi. Wanaodumu wengi ni kwa sababu ile baby au mke wangu, mume wangu.
Okay, anamjali.
Okay, turudi hapo Scofer. Kutokana na lifestyle yako ambayo umeichagulia, the way una dress, vipi wadada haikupi shida wadada kukufuata? Kwa sababu mimi the first time nakuona nilijua ni mkaka, nikasema huyu handsome jamani katokea wapi maskini. Vipi haikuletei shida wadada kukufuata?
Hizo shida zipo tu. Hizo shida zipo. Sio dada tu, naamini hata washikaji kuna baadhi mimi wananichukia. Na kama watakuja kusikia labda nimeongea hapa hivi leo. Yaani wananichukia kwa sababu labda niko na wadada. Sawa. Unajua nikisema hivyo unaelewa.
Yeah.
Yaani wanakuwa wana doubt kwamba mimi, kwa nini wale wadada hawawe na watu wengine zaidi ya mimi?
Naelewa.
Kwa nini mimi? Kumbe mimi ni mimi tu na wao ni wao.
Okay, sawa. Hivi unaendaga ile kwenye visherehe labda vipati ukawa kama mdada vistare vijora tu vijora?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi?
Sijawahi kuvaa.
Ho. Na utamani kuvaa.
Na wala sitamani kwenda kwenye sherehe za vijora.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi kuona kama kuna kitu kingine pia unaenda kukifuata.
Lakini Scofer ni yani sijui nisemeje.
Ni mzuri sana.
Ni mrembo. Ni mrembo sana.
Ni sana, ni sana. Mimi ni mrembo sana.
Wewe ni unalijua hilo eh?
Sana.
Ukiachana na mimi nani alishawahi kukuambia?
Ni wengi hata marafiki zangu wananiambia.
Uwaga wanakuambia kama wewe ni mrembo. Ukiambiwa hivyo uwaga unajisikiaje?
Ni sawa, ni furaha kwa sababu unaambiwa ni mrembo, sio ukiambiwa mbaya usitalia.
Very comfortable. Kwenye simu yako waga unachat na watu akina nani waga unachat nao? Yani ile yani kabla sijalala namtumia message.
Marafiki zangu jinsia zote.
Wa kike wa kiume? No, kuna yule yani the best. Yani huyu haipiti siku bila kuongea naye. Hauna boyfriend lakini yule ambaye haipiti siku bila kuongea naye.
Yaani kwa jinsia ipi sasa? Maana nimekwambia nazungumza nao wote.
Yani yule ambaye ni the best, yani wa jinsia ipi? Yani una yule rafiki yako ambaye hata ulivyo break up na boyfriend wako ulienda ulimfuata ulimwambia, yani chochote ambacho kinakuumiza wewe unafuata unamwambia ni rafiki wa kike.
Wa kike. Yes.
Ni kwa nini umeamua kumchagua yeye wakati umesema wa kike waga tunapenda umbea?
Ni kwa sababu kwanza nimesoma naye. Yeah, yaani ananijua vizuri.
Umesoma naye. Kwa hiyo uko very comfortable kumwambia mambo yako ya ndani na ana shida na unamwamini sana.
Yeah. Yes. No.
Rafiki yako na yeye yuko kama wewe au
Ni mdada.
ni mdada?
Yaani ana dress kama wewe ni
Ana dress kidadada. Ana dress kidadadada. Lakini mimi nawishi siku moja nikuone umedress kidadadada pia.
inshallah.
Scofer, ulishawahi kuumizwa kwenye maisha yako na kitu chochote kile mpaka ukakata tamaa ukasema "Ah, kitu gani kilikuumiza sana?"
Naam, naam.
Maana kuna unapokuwa strong mpaka kukuumiza mtu afanye kazi.
Maisha yangu tu ndo yaliniumizaga.
Yaani haya maisha yalifanyaje? Kila mtu maisha yake yanamuumiza, unajua eh? Hayo maisha yalifanya nini mpaka akakuumiza, yaani ukajisikia ile hivi, kwa nini nimpitia hapa?
Ni babangu ndo alisababisha.
Baba alifanya nini? Alikukataza kudress hivyo?
Hapana, naamini labda huenda yeye ana kiasi kikubwa cha mimi kuwa hivi sawa, lakini pia kuna mengine ukiyafikiria kwenye maisha ambayo umeyapitia ni makubwa zaidi, alafu huwezi kuyaongea mbele za watu.
Kwa hata ulipoachana na boyfriend wako wewe haukuumia?
Mapenzi hayajawahi kuniumiza hivyo mimi.
Yamewahi kukuumiza lakini hajawahi kukuumiza hivyo.
Yaani kufikia eti ndo niseme ndo kitu kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo wewe hujawahi kulia kabisa sababu ya mapenzi?
Nishawahi kulia.
Ushawahi kulia? Ilikuwaje?
The reason na mtu sio boyfriend aliyesababisha mimi nikalia.
Ni nani? Ni rafiki?
Ni rafiki tu.
Rafiki yako ulikuwa unampenda ukalia? Yaani ilikuwaje? Nipe hiyo test labda na mimi rafiki yangu akinifanyia hivyo naweza nikalia.
Unajua unaweza kwenye maisha ukaona rafiki alafu rafiki si wewe ukamchukulia kama sio rafiki ni ndugu tena. Unajua? Ya, kwa hiyo naamini yeye ndo alisababisha mimi nikalia sana kwa sababu ni mtu ambaye sitakuja kumsahau kamwe. Kwa sababu mimi nakumbuka nimeanza kumjua tumekaa almost kama miaka 4 au 5 kwenye urafiki wetu. Yeye ni alikuwa anasoma, anafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo unajua unakuwa na rafiki unamsaidia vitu, alafu baadaye anakuja na kutenda vibaya, inaumiza ukiwa anakuongelea kwa watu vibaya. Kwa hiyo nilitumia gharama nyingi sana
Kumpatia yeye. Huyo rafiki yako alikuwa kike wa kiume?
ya kwamba ile wa kike, kwamba ile akilia una
Na ile maisha shule huku mimi.
yes, kwa Ikaenda ikakela zaidi kwa sababu mama yake alifariki mikononi mwangu nikiwa niko naye. Kwa nikaona mama yako amefariki, hauna pa kwenda, kwa acha ukae kwetu.
Kwa ulimchukua ukawa unaishi naye
Akanyanyuka tena, nikamshika mkono, endelea na maisha mengine. Zile movement za hapa na pale. Mpaka saizi mimi nikikwambia simu yangu hapa tumeblokiana, alafu mimi naishi, mimi namkuta sehemu hivi baridi.
wewe na huyo rafiki yako. Kwa ni wapo hapa.
Yaani wapo hapa Masasi.
Sasa hivi mkikutana hamna tele hai sijui nini hamna.
Na ushai kumhoji pia.
Oh, sawa. Nitakufuata baadaye utaniambia. Na sasa hivi tukiamua tukuite wewe na rafiki yako tuweke mambo sawa. Umesema nimeshawahi kumhoji pia, maybe na yeye alikuongelea pia. Mimi nataka nikukutanishe na huyo rafiki yako.
Alafu
Muongee, mambo yawe sawa. Muanze tena yani kama mlivyokuwa nyuma.
hapana.
Hauwezi. Kwa nini?
Mimi ukishanitenda mara ya kwanza, ukanitenda ya pili, ukanitenda ya tatu, sahau kuhusu mimi.
Mtu akikukosea unachukua muda gani kumsamehe?
Muda mchache sana.
Kama
So ukanikosea saa hizi baadaye nimekusamehe, kwangu mimi ni kawaida, nasahau haraka.
okay. Basi yeye alikukosea, basi msamehe, kila kitu kiende sawa. Yaani mimi sipendi hivi.
Achana naye. Achana naye, atakupotezea muda wewe.
Kweli. Yaani alikutenda, alikuumiza, the way ulikuwa unadisia hiyo story, hata mwenyewe kuna kitu nimekipata, yani nimejisikia vibaya.
Sasa unajua kumsamehe mtu kwa kumwombea msamaha sio msamaha.
Na mimi nitaenda nitamconvince yeye, atakuja atakuomba samahani. I think hata yeye anajutia pia kwa sababu umeniambia uliwekeza kila kitu kwake, yani vitu vingi uliwekeza kwake. Yaani itakuwa tu anakumbuka na yeye mpaka huko leo alikuwa anakumbuka, lakini unajua kuna ile mtu alikutendea wema ukamkosea, lakini unashindwa, namfuata vipi, naanzaje ili mambo yakae sawa.
Unaachana naye. Ukiangalia kwamba unaweza kufanya maisha yako bila yeye, unaachana naye tu. Angekuwa kidogo ana mchango kwenye maisha yako, unamfuata. Oya, 1 2 3. Sadaka 10,000 hapo. Yeye mwenyewe njaa, unaenda kumwomba msamaha nini sasa? Achana naye.
Situation uliokuwa nayo sasa hivi kwenye maisha yako, ni nyimbo ipi ambayo unapenda kuisikiliza sana?
Du. Sijui jina lake.
Ameimba nani?
Aliimba simjui.
Maskini. Inaimbwaje? Imba kidogo tusikie.
Sio Mtanzania hata hivyo.
Sio Mtanzania. Kibongo bongo ni nyimbo ipi ambayo huwa unaisikiliza?
Ambao ndio ringtone yangu pia. Kibongo bongo.
Au huwa ufuatilii kabisa?
Nyimbo nahisi kama ni Harmonize eh?
Ipi?
Ya Makonde kutoka hapo kati eh?
Ipi?
Hii mpya.
Ambaye ametoa na Marioo.
Yes, naogopa.
Kwa nini unaogopa?
Sababu maisha yanaenda kasi sana.
Maisha yanaenda kasi. Alafu kuna zile nasikia uoga unatoa sana hela, alafu mimi umefika hapa kwenye kipindi hujanipa hela nimejisikia vibaya. Hiyo ni ya kweli au inakuwaje?
Sio natoa hela. Sema ukiwa rafiki yangu sana.
Afu ile unatoa hela watu wanasema unahonga.
Ni labda unajua kutoa hela ni kutoa kitu, sio hela, kutoa kitu sio kuonga.
Unakuwa unahonga sana.
Unaweza kama umemsaidia mwenzio alikuwa na shida. Au ndo ile ukitoa hela ndio mko umeonga.
Basi wakaka wana doubt wanasema unaonga sana wadada.
Na ndio maana wananichukia kwa sababu naonga kweli au wadada.
Hapa tunafanya kipindi mwenyewe naamini ukitoka hapo utanipa pia. Utanionga pia.
Kwa hiyo nataka nikuonge na wewe.
Okay, sawa. Unasikiliza nyimbo ya Harmonize na Marioo, naogopa. Kwa nini unaogopa?
Maisha yalivyo, lazima utakuwa unaogopa sana. Unajua unaweza ukawa na watu wanakuzunguka alafu kwa sababu labda una kitu fulani. Je, kikiisha
Watakuacha.
lazima unaenda bwana mnunulia mtu bia akunywa. Kama mwanangu na shida vocha na mtuma. Ikiisha ile hela uliokuwa nayo hawezi kuwa na wewe tena.
Okay.
Sio kwenye mapenzi tu, hata kwenye urafiki.
Hata kwenye maisha ya kawaida. Ya ipo. Okay, sawa. Majina yani ni jina gani la mwanaume hata akija hapa akakuapproach awe vipi hauwezi kudate naye? Yaani unasema mimi jina hili hapana, natupe na sababu zake.
Mimi sijawahi kufuatilia majina ya kiume lakini utakuwa nipo mtihani.
Hayo hayo unayoyajua, yani unasema tu kabisa mimi hili jina hapana, kwa kweli hata mdomoni kwangu silispeli vizuri, kwa hiyo siwezi hata kudate naye.
Ramadhani.
Ramadhani.
Yes.
Kwa nini jamani?
Kwa sababu ni ex wangu.
Wakati Ramadhani ina Rami
Hapana, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano.
ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah, kwa hiyo siwezi kumpenda.
Kwa hiyo akija Ramadhani mwingine hapa Hauwezi.
Hata uniambie nini, siwezi kukubali.
Kwani alikutenda vibaya hivyo mpaka unachukia kina Ramadhani wote?
Naamini alikuwa muongo sana.
Alikuwa mwongo sana. Nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa Masasi One Online TV, chochote kile ambacho unajisikia kumwambia, labda walikuwa wanasema kuhusu wewe, unatamani leo uweke wazi, chochote kile.
Tutafunga kipindi kesho lakini
Tunafunga leo, hii ndio cha mwisho.
kwa hilo jambo lilosema.
Okay, sawa, vyovyote vile. Yeah, tuambie.
Okay. Ni hiyo kama hiyo umeongea hapo. Unajua umeweza kuongea neno la kuonga, lakini unaweza kama umeongea jambo la kawaida sana. Kwangu mimi afu kubwa mno. Sababu ni maisha yangu ya kawaida ya kila siku. Hata nikitoka hapo nitamnunulia mtu juisi. Kawaida.
Na kutoka hapa pia utanipa mimi hela.
Afu ndo nimekuonga, umeona? Kwa yaani naweza tu nikaambia kwamba labda jambo la mimi kwamba kuwa na wadada wao kufikiria vingine wanavyovifikiria waache. Kwa sababu unakuta ni mtu mwingine, mtu mzima na familia yake, anaanza kunijaji mimi. Simjui ananijua.
Unaanza kudoubt ya.
Sawa, kwamba yule dogo hamna kitu pale. Sawa. Sema hii ni kamera, siwezi kuzungumza mengine makubwa zaidi, lakini kwamba mimi sipendi na nawafuataga wengi sana. Mara mwisho nimetoka, nilikuwa nimeenda hospitali hapo kati saizi tu. Na mtaa nimepita hivi na mdada. Laana ile. Sasa laana hau.
Oh.
Nakula kwangu, sili kwako. Kwa waache tu kuniongelea vibaya. Mimi ni mtu kama watu wengine na maisha kama wanavyoishi wao, na kula ugali kama wanaokula wao. Kwa sababu unapomzungumzia mtu vibaya, yale ya kuwa wewe mwenyewe hujui mabaya yako, tatizo kubwa sana. Kwa waache tu kuniongelea vibaya. Hawa dada wote mimi marafiki zangu. Peaceful sana. Ukitaka hata nao je niwaonge. Naweza nikawaonga pia.
Okay, sawa, asante. Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, na leo tulikuwa na Scofer. Scofer ametuelezea mengi. Amesema wale watu ambao wanapenda kumsema yeye vibaya, wadada wote yeye ni marafiki zake, lakini watu wanamjaji vibaya. I think kwa sababu the way anadress, watu wengi wanaamini mtu akidress hivi basi yeye ni amekata tamaa, yani maisha yake ndio hivyo, watu wanamjaji vibaya. Yeye amesema hapana, yeye hayuko hivyo. Vile vile ametuambia kutokana na situation anayopitia sasa hivi, waga anapenda kusikiliza nyimbo ya Marioo inaitwa Naogopa. And then ametuambia alikuwa na rafiki yake alimbeba from zero mpaka to hero, and then mwisho wa siku rafiki yake akamdisappoint, akamuumiza, lakini amesema yote kwa yote yeye anamwachia Mungu. Kipindi kiliweza kupewa shavu na Daf His Lodge iliyoko maeneo ya Jida opposite na Victoria Dispensary. Ulikuwa na mimi Jina, usikose kufuatilia YouTube channel yetu Masasi One Online TV, utaenda utasubscribe pale. Vile vile Instagram tunapatikana Masasi One Online TV, Facebook pia Masasi One Online TV. Bye bye until the next time.